Kwa jina naitwa Shabani Ali Ndaro maarufu kama SMG Sub Machine, natokea Arusha, maeneo ya Mnara Voda. Nimejipanga vizuri pepelesha bendera hapa Arusha. Juu ya mpinzani wangu Seleman Galile, na mimi nimejipanga vizuri. Juu ya usimamizi wangu Mark Nyitika na kocha Hasani, nimejipanga vizuri. Mpinzani wangu ajiandae vizuri na mimi nimejipanga ipasavyo. Seleman Galile, kama unanisikia, naomba ujiandae. Kipigo hapo nakukutanisha kile cha Dubai ni mtoto. 24 mwezi wa 9 tutakutana hapo Mtwara. Naomba ujiandae. Dua zenu, kuswali kwa wingi, tumuombe Mungu na mimi nitashinda. Ushindi nitaleta hapa Arusha.
Mimi naitwa Kushma Wenge, Kushio Jijo, Kushikalogwa tena. Sasa jina langu halisi naitwa Suzi au Sabrat humo. Ndio inawaambia hivi, Susan Alexander Joseph Malamsha. Yaani sasa huyo sijui ndo Seleman Galile, sijui kalie akalie akaliwe, atajua. Kwa Shabani huyo sasa mtoto mbaya atajuta. Huyo ndo anaitwa Shabani aka SMG. Alafu tukishamaliza ile pambano uma ndio tunataka huyo aliyetukimbia huyo Dulamba atamalizia mwenyewe. Ndo tunamtaka. Kwisha. Tunataka kumpiga kwa KO. Raundi moja ya pili kifo cha mende. Mamo. Ndio. Imeisha.
Anaitwa Zuberi Juma, ni bondia wa Arusha, na kwa sasa tumemtuma kijana, tulimtuma kazi ya kwanza akakimbiwa, ila kwa sasa tumemtuma kazi ya pili aende Mtwara, na silaha ziko makini na tunategemea majibu mazuri, na akishindwa korofi nipo, almaarufu kama Shendonga Wandonga, akili ya kazi. Tupo timamu, tutawaonyesha kazi ambazo zilikuwa zionekani ndani ya jiji la Arusha. Na kijana aliyetukimbia Dula Mbabe Abdalla Pazi ajipange, baada ya hii kazi tunamhitaji yeye.
Kwa majina naitwa Makelena Ninyitika, wengi wananiita God Hand. Tunaweza tukasema kitu cha kwanza niwashukuru hawa Peak Time Media Promotion kwa kutuletea hii fight, kwa kutupa offer tena kwa mara nyingine, kwa maana tumekuwa kwa muda mrefu sana tukifanya mazoezi bila kupata nafasi zozote, lakini mara nyingi sisi target yetu ilikuwa ni kubwa kuwapata wale ambao ni high profile, lakini kwa bahati mbaya management zao zikawa hazitoi ushirikiano wa kutosha, lakini kwa sasa tumempata ambaye ni Said Galile, Seleman Galile ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu ni kocha ambaye ni bondia ambaye ana experience, amekaa kwenye ringi kwa miaka mingi, lakini pia namheshimu sana kocha wake Haji Ngoso. Wote ni watu ambao nimekutana nao mara kwa mara katika mashindano mbalimbali. Ila naweza nikasema kwamba kwetu sisi sio target kwa hiyo game, ila tutaifanya kama vipimo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bondia wangu amejiandaa vya kutosha na tuko tayari katika vita hivyo, na tumueleze tu wazi kwamba kama hatakuwa na maandalizi ya kutosha basi tusije tukalaumiana, kwa sababu tumeshazoea sana sisi kupanda kwenye ringi na kushuka na ushindi. Hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki wa Arusha kwa kutupa support kubwa na wale ambao wanaendelea kutupa support kubwa, lakini pia niseme Peak Time Media Promotion, asanteni sana kwa kutupa nafasi hii.